Yaani Kitonga leo.
Kitonga.
Kitonga si kanunua tajiri wetu, kwani kanunua wao? Amenunua wa kwetu na huyo ndo amefanya hivyo. Yeye kwa sababu tayari amebarikiwa. Ningekuwa na hela hata mimi ningenunua.
Kwamba hamasa ilifeli, imeshindwa kuhamasishana.
Nakwambia je, hivi mtu kununua kitu, si kuna watu, mtu mwingine anasema baba usilipe nani, nitalipa mia hiyo bia. Kwani wewe huna hela au hakuna hamasa? Kilichokupeleka wewe bani?
Na una hela yako umeenda
Kuna mtu amekwenda na hela yake baa, lakini kuna mtu anasema pia huyu asilipe, nitalipa mimi. Kwa hiyo Ghalibu amefanya ndio utaratibu wake tangu yuko la tatu. Amenunulia watu bajia ya saa 3.
Ah, waambia hao.
Kanunua bajia darasa zima. Wewe unakuja kuzungumzia hiyo Kitonga. Ndio maisha yalivyo. Kwani ananunuaga kila siku?
Na bado kwenye usajili ataenda kutoa tena.
Na bado ataenda kutoa tena pesa, ataenda sijui atafanya nini. Yaani huyu Ghalibu nyinyi sijui tumweke kwenye kundi gani. Kama angezaliwa kipindi kile tungekuwa tunasema nabii Ghalibu.
Oh.
Lakini sasa sio nabii kwa sababu hajazaliwa miaka hiyo. Kazaliwa hapa sijui 87 sijui 80 ngapi. Ghalibu unayemwona.
Bwana, uwekezaji unaenda kufanyika kwenye usajili nao unahisi utakuwa ni balaa.
Ghalibu ana makosa. Afanyaji utani wala akosei. Ghalibu anataka kununua kila kitu, ameshindwa tu kwa sababu sheria za FIFA zimenani. Tulikuwa tunataka tuinunue ile timu ya Makolo ile. Yeye mwenyewe ndio plani yake. Kuna siku mimi nilikaa naye kwenye maongezi, tulikuwa tuko mimi, Helsi na yeye, sikumbuki na nani, mtoto wake. Akasema nataka ninunue ile timu ya Makolo, ninunue, yani akaifungie Victown ana kisehemu kingine kule kanunua.
Aipelekee wapi?
Awafungie kule wasifanye mazoezi, wasifanye nini, wale wanywe, walale, waamke mpaka mikataba yao iishe.
Kwa hela zake.
Na atawalipa mshahara.
Hela zake.
Ndio makubaliano. Mwanae akalia sana. Daddy no. No. Unajua watoto wake sana wanaongea Kiingereza. Watoto wake. Sasa watoto wa tajiri wanaongea sana Kiswahili.
Tutatuifanye Yanga Queens hiyo.
Daddy no. Yani no. Ndio hicho sasa. Kwa hiyo alipozuia basi tukashindwa kuwanunua hao wengine. Tungenunua mpaka tajiri wao.
Bwana, pointi 5 sasa hizi robo finali mnaiona?
Kaka, mimi nakuja kucheza na aliyenifunga goli 3. Mpira ni mchezo wa makosa. Nilifanya makosa nikaadhibiwa nikapigwa 3. Amefanya makosa Medeama, nimempiga yeye 3. Sasa hivi nina pointi 5. Atakayejitela hapo mbele, akachezea koki, analoa.
Eh?
Analoa. Yaani huo ndio utaratibu wangu na nitamlowesha.
Shukrani guys.
Kabisa.